Na kiongozi wao katika wakati huu ambao ni wakati muhimu kweli kweli. Kwa kweli taarifa hizo tumezipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Bwana Bonnah alikuwa ni kiongozi wa kisiasa kama ambavyo tulivyo sisi. Kwa hiyo tumeshiriki naye katika shughuli nyingi za harakati ya kujenga mji wetu. Tuwaombe watu na ACT Wazalendo, Mwenyezi Mungu awape moyo wa subira, lakini kikubwa kuliko chote muombe dua sana Bwana Bonnah. Na niseme tu kama alivyosema mwakilishi wa Chadema kwamba sote tumekusanyika hapa si kwa sababu yetu, isipokuwa mahusiano yetu katika jamii yetu
Ndio yametusukuma sote kuja
katika shughuli hii.
Kwamba
Kwa hiyo mimi niseme kwamba jambo hili lilomkuta
Bonnah leo litatukuta
sisi wote. Kwa hiyo kikubwa ni kila mmoja ajiandalie maisha yake. Na mzee wetu Mzee Mwinyi aliwahi kusema maisha ni hadithi. Nadhani hadithi ya Bwana Bonnah wote tunaiona leo hapa. Baada ya kusema hayo, sisi kama Chama cha Mapinduzi basi tutakabidhi ubani wetu kidogo huu angalau uweze kuwasaidia wafiwa katika kuendesha msiba hapa nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.